Bila shaka ubuheri wa siha njema mtazamaji wa MCL Digital, na karibu katika kipindi hiki cha MCL Matukio, ni kujuze taarifa mbalimbali zilizojiri nchini hii leo, na kukuletea kipindi hiki mimi ni Fredrick Nwaka. Tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo ofisi ya mkemia mkuu wa serikali imezionya idara za serikali na wizara mbalimbali kutoagiza kemikali za viwandani na majumbani kwa kupitia kampuni zisizo na usajili. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, Mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amesema taasisi, wizara na idara mbalimbali za serikali zimekuwa zikiwaandikia kuomba mizigo hiyo ya kemikali iruhusiwe, huku wakifahamu fika kuwa wameagiza kupitia kampuni zisizofuata sheria na taratibu za uagizaji.
Ya kwamba serikali haijazuia watu kufanya biashara zao, lakini pale ambapo inabidi uingize kemikali nchini ambapo wewe binafsi una usajili, tunakushauri ili kuondokana na mambo yanayoweza kukuta ya kisheria, umtumie mtu ambaye amesajiliwa.
Naam, tutoke sasa Dar es Salaam na tuelekee mkoani Pwani ambapo mbunge wa jimbo la Chalinze mkoani humo Ridhwani Kikwete amesema atakwenda kuhoji bungeni kuhusu uhalali wa majukumu ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, kwani chombo hicho kimekuwa kikwazo kwa maendeleo ya wananchi hususan wa baadhi ya maeneo ya jimbo lake. Ridhwani anasema chombo hicho kinapaswa kusimamia ukaguzi wa barabara na si kupanga vipaumbele vya miradi ya ujenzi wa barabara.
Sheria ilipokuja kupitishwa, then kwamba sasa inaonekana kwamba TARURA hawa sasa wanajenga kila barabara, lakini pia wamechukua yale yanasema zile yale mamlaka ya TANROADS ya kujipangia barabara gani ambazo wanaziona. Hapo ndipo kuna mjadala mkubwa ambao umezuka, ambao kwangu mimi kama mbunge unanipa nafasi ya kwanza kwenda kuuliza bungeni kwamba nini makusudio ya serikali kuja na kitu kama hichi, kwa sababu kwetu sisi tunafikiri kwamba TARURA wangepewa kazi ya kuaudit barabara ingekuwa ni kazi nzuri zaidi, sio kazi ya wao kwenda kujenga barabara.
Kauli ya mbunge huyo inakuja wakati ambao madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wamelalamikia hatua ya TARURA kukwamisha utekelezaji wa vipaumbele vya maendeleo na miundombinu vilivyowekwa na kusababisha barabara nyingi wilayani humo kutopitika kutokana na kuziondoa kwenye kipindi cha matengenezo. Na sasa tuelekee mkoani Manyara ambapo uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Endiamtu, mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani humo umeshindwa kufanyika baada ya kutokea vurugu zilizosababishwa na baadhi ya wanachama wanaopinga majina ya wagombea wao kukatwa. Baadhi ya wanachama waliokuwepo kwenye uchaguzi huo wakiongea na MCL Digital walikuwa na haya ya kusema.
Chama ni chetu na sisi ndio CCM. Tunasema hivi, majina yakienda kule, kwa nini yanarudishwa nusu? Kuna nini hapo? Alafu wanawapa watu nyadhifa ambazo hawakuziomba.
Anatuulia kata. Yeye ndo amesababisha vyama vimekuwa vimesambaratika. CCM hakuna Mirerani. Kila siku wana kabineti pale mbele na katibu wa CCM mkoa wa wilaya. Wanakuja hapa wanatuletea nyumba moja, baba, yani mama na watoto watano wote wana nafasi. Mama ni mwenyekiti wa UWT. Hapa anakuja kugombea mwenyekiti wa CCM wa kata. Sijui amegombea mwenyekiti wa nini na watoto wake. Chama ni cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Namna sasa tuangazie habari za michezo. Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema kuwa ushindi wa medali ya shaba kwa mwanariadha Alphonce Felix Simbu umeliletea sifa jeshi hilo na kuahidi kuendeleza vipaji ili kuiweka Tanzania katika ramani ya kimataifa katika sekta hiyo. Hayo yamesemwa na mkuu wa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo katika hafla maalum ya kumpongeza Simbu na wanariadha wengine walioshiriki katika mashindano ya riadha ya dunia yaliyomalizika wiki iliyopita jijini London nchini Uingereza. Meja Jenerali Isamuhyo amesema kuwa Tanzania ina vipaji vingi na kupongeza juhudi za wanariadha hao ambao wameifanya Tanzania kuwa katika ramani ya mchezo huo duniani. Mbali na Simbu, wanariadha wengine waliopongezwa ni Emmanuel Ginic, Stefano Huche na Magdalena Shauri. Na hapo ndo tumefika mwisho wa MCL Matukio leo Agosti 17 mwaka 2017. Nikusii tu kwamba endelea kufuatilia taarifa zetu katika mtandao ya kijamii ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, na vile vile usisahau kutembelea tovuti za magazeti hayo ambazo zitaendelea kukujuza habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya nchi. Na hapo kesho usikose kutazama, kujipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi Mwanaspoti na The Citizen. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nikutakie siku njema.